Mimi ni mshindi wa bajaji. Napenda kuishukuru serikali kwa kuweka mazingira wezeshi ambayo ameweza kusaidia mpaka sisi kushinda na kwa kutupunguzia tozo. Tumekuja hapa kutoa shukrani zetu, tumezileta kwako kwa niaba ya serikali kwa sababu ndio wenyewe wametusaidia, wameweka mazingira ambayo hata sisi vijana yanaendelea kutusaidia kuendelea kukua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Kwanza kabisa napenda kutoa shukrani kwa kuweka mazingira wezeshi kwa kampuni mbalimbali kama Vodacom kuweza kufanya mashindano kama haya. Maana zamani haikuwepo sana, ila sasa watu vijana wadogo kama mimi na mwenzangu tunaweza kushinda vitu na tunaweza tukajiwezesha.
Kwanza kabisa naomba nichukue nafasi hii kwanza kuwapongeza sana mabinti hao wawili Magdalena na Beata kwa jinsi ambavyo wameweza kufanikiwa kwa kupata bahati nasibu hii kubwa kutoka Vodacom na wao kuamua kuja kuishukuru serikali kwa niaba ya serikali ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Kama mmesema mmetengeneza mazingira mazuri, nyinyi mkaweza kufanikiwa kupitia Vodacom. Mimi nimepokea na nawapongeza sana. Hongereni sana. Hongera sana. Lakini pia naomba niwapongeze na Vodacom kwa namna bora mnafanya kazi. Moja, Vodacom imeweza kufanya kwamba imekuwa ya kwanza M-Pesa, na Vodacom imeweza kufanya kwanza ikawa ya kwanza Empower, Vodacom imefanya kuwa ya kwanza Mama, na Mama inasaidia kina mama kuweza kufika hospitalini haraka na wakapata huduma, ni jambo kubwa sana. Lakini Vodacom pia imeweza kuwezesha kuwa ya kwanza 4G. Kwa hiyo hongereni sana, sisi kama serikali tunawapongeza sana, kazi ni nzuri sana. Kwa kufanya hivi ni kwamba mnasaidia uchumi kwenda kwa kasi na unafikia vijana na ajira inaongezeka. Nimuuliza hapa Beata na Magdalena wamesema kwamba wewe hawezi kuendesha bodaboda wala bajaji, wataajiri. Maana huyu atajiri mtu mmoja na atajiri mtu mmoja, basi ajira zitakuwa kubwa na sisi tunafurahi sana. Vodacom tunawatakia kazi njema nzuri sana. Mimi nafurahi kwa sababu ninyi ni wadau wangu Kinondoni na Vodacom imekuwa ya kwanza kwa Kinondoni.